Hospitali ya wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vifaa tiba, mashine ya kufulia mashuka pamoja na maji safi na salama, hali inayosababisha utoaji wa huduma tiba kwa wananchi kuwa ngumu. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza wakati akipokea msaada wa mashuka 135 kutoka kwa uongozi wa chuo cha biashara CBE, mganga mkuu wa wilaya ya Kisarawe Martin Msokela amesema changamoto hizo zimejitokeza kutokana na wananchi wengi kutumia hospitali hiyo hususan kina mama wajawazito na watoto. Amesema licha ya serikali kupambana na changamoto hizo, lakini bado hospitali hiyo inahitaji msaada wa hali na mali hususan katika suala la maji kutokana na kuharibika kwa mashine iliyokuwa ikisaidia kuchuja maji ya kisima ambayo yana chumvi kwa ajili ya matumizi ya hospitali hiyo.
Mashuka haya kwa hakika yamekuja wakati mwafaka ambapo hatuna ya kutosheleza kulingana na mahitaji tulikuwa nayo. Tunayo lakini ni si ya kutosheleza, hasa hususan kwa mama wajawazito, matumizi yake ni makubwa kuliko sehemu zingine.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha biashara CBE Profesa Emmanuel Mjema amesema msaada huo wa mashuka ni sehemu ya mpango wa chuo hicho kusaidia jamii na kutenga kiasi cha fedha kila mwaka. Amesema chuo cha CBE ambacho hivi sasa kinasherehekea miaka 50 tangu kuanzishwa kwake tayari kimeshatoa misaada katika hospitali ya Mnazi Mmoja iliyoko mjini Zanzibar, Mbeya na baadhi ya hospitali zilizopo jijini Dar es Salaam.
Na lengo letu zaidi tunaangalia wodi za kina mama, maana unakuta mara nyingi kina mama wakijifungua wanahitaji mahali pasafi. Tulifika katika hospitali moja tukakuta kabisa hawakuwa na mashuka, walikuwa wanatumia kanga. Sasa tukakuta kwamba kitu ambacho ni hatari, maana hazina usafi unaotakikana kwa ajili ya kumtunza mama na mtoto.
Fauzia Yusuf, Channel 10.